Mwenyezi Mungu hapa anatupa hakika yake na pia anaelezea hakika yetu katika maisha ya kila siku. Sisi anatuambia sote tunamhitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika haja zetu zote. Sote tunahitajia kukimbilia kwa Mwenyezi Mungu katika haja zetu zote. Na ametumia neno al-fuqarau. Fuqarau ni jamu ya fakir, na fakir ni yule mtu ambaye kwamba hana chochote kabisa, yule ndo anaitwa nani? Fakiri. Waswahili wanamuita fukara. Kuna maskini na kuna fukara. Masikini kwa maelezo mafupi ni yule mtu ambaye kwamba hitajio lake la siku ni shilingi 500, lakini yeye pamoja na kuhangaika kwake anapata 100 au 200 au 300, hafiki katika kiwango cha hitajio lake la siku. Huyu anaitwa nani? Maskini. Maskini anacho lakini hakikidhi haja yake. Yule ndio nani? Ndio wengi sisi ni nani? Sisi ni masakini, kwa sababu tunavyo lakini havikidhi haja zetu. Sio kwa tamaa na kutotosheka, kwa sababu kawaida ya mwanadamu nature yake ni kutotosheka. Mwanadamu leo hana, kesho ukampa kile kile ambacho kwamba alikuwa anahitaji kwa haja yake, lakini anataka cha pili. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema hakuna kinachoweza kujaza tumbo la mwanadamu ila mchanga. Mwanadamu hata ukimpa jangwa zima la dhahabu na fedha atataka la pili. Hakuna anaye tosheka mwanadamu. Akasema hakuna kinachoweza kujaza tumbo la mwanadamu ila mchanga. Maana yake nini? Mwanadamu hatosheki mpaka atakaporudi mchangani. Ndio maana utamwona mtu anaanza kuuza maji ameshika mkononi, kisha kesho Mungu anamuongezea anauza kwenye toroli. Kesho kutwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuongezea anauza kwenye guta. Kesho kutwa Mwenyezi Mungu anamuongezea anauza kwenye keri kirukuu. Kesho kutwa Mwenyezi Mungu anamuongezea anauza kwenye kenta ya tani 3.25. Kesho kutwa Mwenyezi Mungu anampiga fuso maji matupu. Kesho kutwa tani 40 semi trailer. Kesho kutwa anafungua mwenyewe kiwanda. Kesho kutwa ana kiwanda cha pili hapa hapa mjini. Kesho kutwa kila mkoa ana viwanda, na bado anaamka anakwambia mimi sina. Ndio utamwona mtu anauza biashara zote, maembe, machungwa, mihogo, mchele, nazi, peremende, Big G, pilipili mtama, Anauza vya kuuza, lakini bado akiamka asubuhi anatafuta nini hajauza. Huyo ndo mwanadamu. Na wala usiseme chochote, na wewe uko hivyo hivyo. Ndio Mtume akasema halijazi tumbo la mwanadamu ila mchanga. Hawezi akasema sasa wewe basi sasa basi. Na kadiri akipata anajificha mbele ya macho ya watu asimuone, atanisumbua. Na wewe uko hivyo hivyo. Ndio maana Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wasallam akatuagiza kwenye kukinai, akasema alqanaatu kanzun la yanfad, kukinai ni hazina isiyokwisha. Kuwa na qanaa, alaikum bilqanaa, kinai. Umepata mbili, sema alhamdulillah, na inakutosha, na usitolee macho vya wenzio, usitolee macho vya wenzio. Hizo mbili zinakutosha sana. Nakumbuka mimi wakati ule nasoma na kuswalisha na kufanya biashara, nilianza hivyo hivyo kama ninavyosema, hivyo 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 hivyo. Niliwahi kuwa salesman wa kampuni moja ya maji kuanzia mwaka 2000 mpaka 2004. Watu wa kizamani wale kuniona, lakini kwa bahati mbaya sasa hivi watu wengi wapya,
Naam, naam.
lakini wengi waliniona. Kuna kampuni moja ilikuwa inaitwa Safa Pet Bottle, ilikuwa na maji yanaitwa Maji Poa. Siku ya kwanza mimi nilipewa katuni 100 niuze, nikauza zote, waajiri wangu wakafurahi. Siku ya pili wakanipa 150, siku ya tatu wakanipa 200, nakula commission. Wakamona, wakaniona nafaa, wakanipa haisi, ikachukua katuni kama 500. Wakaona shehe bwana, shehe kumbe anaweza shehe. Wakanipa Kenta Mitsubishi, nikazunguka nayo, tumfungulie depo kabisa. Kama mnakumbuka, nikafungua depo. Maduka haya wakati anaanza haya, mtu wa kwanza kuweza kufanya biashara mie. Nililipa hela ya mwaka mzima, nikaanza dirisha kile pale nimetoboa mimi, nikaweka duka moja. Muda mfupi nikafungua lingine Tandale. Mnanielewa? Tandale. Akaja shekhe wangu mmoja, Sheikh Abdallah Ayubu, Mwenyezi Mungu amrehemu. Akaja akanitafuta mpaka akanipata. Kwa bahati nzuri kanipata hapa dukani.
Maji.
Yani unauza maji? Nikamwambia nauza maji. Ala, jambo zuri. Jambo zuri. Si unatafuta? Nikamwambia ndio hivyo natafuta. Haya maduka unayo mangapi? Nikaambia mawili. Akaambia Walidi, duka moja alikutoshi, mawili yote ya nini? Moja alikutoshi? Wacha bwana, utakufa. Fanya mpango uwe na moja tu. Sheikh Abdallah, Mungu amrahamu, ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia. Basi maneno yalikuwa makubwa sana. Akasema, akanikumbusha maneno ya Imam Shafi, nikayahifadhi, siwezi kuyasema hapa, yatatupotezea muda. Kwa hiyo ili mradi sisi ni masikini na sisi ni mafakiri kwa definition hiyo. Tunatakiwa tutosheke. Hata nguo hizi, una haja gani ukawa na kabati zima wakati kazi ya nguo ni kustiri maungo? Kazi ya nguo ni ile ile tu. Kanzu nyeupe ni kustiri maungo, kanzu nyeusi ni kustiri maungo, kanzu nyekundu ni kustiri mwili wako. Hakuna kanzu itakayokuja ikafanya jambo lingine. Lakini kwa sababu ule uroho wa mwanadamu anataka awe na kanzu rangi zote zinazojulikana na rangi zisizojulikana, na kila fashion inayokuja na yeye yumo. Na ndio maana utaona hatuwezi kuwa matajiri, kwa sababu unanunua nguo tu. Hebu nunua nguo alafu tafuta usichokuwa nacho nunua. Lakini una viatu pea sita, kampuni zote, Gucci, Adidas, Fubu, Nike, Fila. Yani wewe una Nike. Sasa hivi viatu unakivaa kimoja kingine kesho kutwa unajitaabisha bwana. Bwana unajitaabisha. Tumeelewana? Mela, nguo zako tatu zinakutosha. Hao ukiwasikia watu waliopita hao, Waliipata dunia kwa sababu waliikataa dunia kwa staili hii. Waliikataa dunia, haikuwashughulisha, haikuwa huri, haikuwa huri hata kidogo. Akiwa na baskeli yake anatosheka, labda aje na kazi zinazohitaji ambapo baiskeli haifiki, atatafuta kitu ambacho kwamba kitakachompeleka huko kwa haraka na kwa nguvu zaidi kuliko baiskeli. Lakini hapa hapa mjini Magomeni Makuti, Tandale, Temeke, baskeli inamtosha sana bwana, inamtosha. Sawa. Hata kwenye chakula hivyo hivyo, na ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa masikini ni yule ambaye kwamba yeye anataka atumie 500 kutokana na matumizi yake ya kila siku, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfikishia mwisho 300 au 400 au kiasi ambacho hakikidhi haja zake. Huyu anaitwa nani? Maskini. Fukara au fakiri ni yule ambaye yeye kwa siku anataka atumie shilingi 100 lakini apate hata senti 10. Huyu ni nani? Huyu ni fukara. Yeye sio 500, sio 500, ni 100 tu inamtosha, lakini afiki hata senti 50. Huyu ni fukara. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuonyesha gap baina yake yeye na sisi namna tulivyo sisi, ametuita manani? Fuqara. Ni hawa ambao kwamba tunatakiwa tutumie 100 tupate hata senti 10. Mswalieni Mtume Muhammad. Hiyo ndio gap baina sisi na